Barua kutoka kwa Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiangi akipiga marufuku michango ya chakula kutoka kwa wanasiasa na wadau wengine kwa Wakenya kujikimu wakati ambapo ugonjwa wa korona umepelekea biashara kudorora, imeibua hisia tofauti haswa kutoka kwa baadhi ya viongozi.
CS Matiangi having made such a statement, I think it is in the best interest of the Kenyan citizens.
Tulikuwa tumejipanga na chakula mingi sana. Chakula imejaa container zaidi ya 200. Mimi nauliza, kama serikali imesema watu wasipeane chakula, hii chakula itaenda wapi? Hii chakula itauzia kwa makontainer, Wakenya wakikufa na njaa.
Baadhi yao wamesema kuwa wamekuwa wakiendesha shughuli hii kwa zaidi ya wiki mbili na kwa utaratibu wakizingatia sheria, wakisema kuwa lililofanyika Kibra lisifanye serikali kusitisha jitihada zao.
Let us not politicize this issue. Even though Honorable Raila Odinga had good intentions na watu yake, alileta chakula vizuri, but tunaona the manner in which the food was distributed ilikuwa na shida kidogo.
We've been distributing food on a door-to-door basis to avoid stampede, to avoid people crowding, to avoid people rushing for this food such that they can be infected by corona virus.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na wengineo wamesema kuwa si vyema kwao kama viongozi kutazama wanaoongoza wakitaabika bila chakula wakisubiri kamati ya kitaifa iliyoundwa kusambaza chakula hicho, huku akidai kuwa ni kutokuwa kwa mipango kwenye hafla hizo ambapo wengi wanaumia.
It is my responsibility to work for them because, again, I still can't watch my people suffer. And for example, if I take the food to the DCC and it's not distributed on time, we will also lose a life just because of that, because of wastage of time.
I cannot put my money to that contribution kitty when my people are dying. I am first, feed them first. And there's no way you can direct me there, whether you like it or not, because my job is to make sure that I protect them. They are crying because of what we call hunger.
Kulingana na Gavana Sonko, kwa muda sasa wakfu wake wa Sonko Rescue Team umekuwa ukiwapa wenyeji wa vitongoji duni chakula saa za jioni au usiku wakati wengine wako nyumbani mwao, na mpango huo hauvutii umati wala kuhatarisha maisha, huku Babu Owino akimuunga Sonko mkono na kusisitiza kuwa yafaa shughuli hiyo kufanyika mwendo wa usiku kwa ushirikiano na wakuu wa serikali kuu kwenye maeneo ya bunge ili kuhakikisha kuna utaratibu na kila Mkenya amepata.
We have administration, where we have the DCC, we have the DOs in our constituencies who you can organize and make sure that the arrangement to give food is there.
We can be giving food door to door because you know our people, tunajua pale ni mzee gani anaishi pale, mzee gani anaishi pale. And the best time to give food, it is during the curfew time. The deputy commissioners, county commissioners, police officers, OCPDs should be providing just security to leaders or individuals wale wamejitolea kuvolunteer kupeana chakula.
And this is now the second week that I've been doing it. It has been a very peaceful, peaceful process where I selected a group of leaders from every ward. These leaders, they go door to door to distribute food to my constituents. It's on a door-to-door basis.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akionekana kuunga mkono wazo la Waziri Matiangi amesema kuwa njia hii itasaidia kuepuka mkurupuko wa ugonjwa huu wa korona.
Just for avoidance of doubt, the Mudavadi Memorial Foundation has quietly made such support. I urge other well-wishers to heed this call from the government so that we do not compound an already difficult situation.
Ni swala ambalo linaendelea kuibua hisia nyingi, swali kuu likiwa ni njia ipi sawa kutumika wakati ambapo Wakenya wanazidi kuumia kutokana na kosa la chakula. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.